Kama mnajua, DADAZ ni kipindi ambacho kinaruka Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi East Africa TV. Kwa hiyo usually kila mwaka tunakuwa na mipango mingi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu watazamaji wawe tayari kwa mipango mingi ambayo tulionayo. Tunataka kuwafikia kina DADAZ personally huko waliko, kwa sababu sasa hivi tunawafikia kupitia TV, lakini tunataka kwenda huko waliko. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana, kikubwa zaidi DADAZ event coming soon. Kwa hiyo hiyo ambayo itawajumuisha kina dada wengi ambao wanafanya vitu vingi, wajasiriamali ambao wana matatizo labda ya kifamilia au labda hata mafanikio pia, vyote vitajumuisha. Kwa hiyo wawe tayari kwa hilo. Ni kusema kweli ni vitu tu ambavyo vinakuwa ni vya kawaida kwenye vipindi vyovyote vile au kitu chochote kile. Unaweza mkawa na watu fulani baadaye wakapungua, wakapungua, ni wao pia ni maendeleo yao pia, wanaenda kupata vitu vingine vikubwa zaidi na better. Sawa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba show kuna kitu ambacho kinapungua, kama ambavyo mnaona show inaendelea vizuri tu. Kwa hiyo kwa ambao hawapo sasa hivi, sisi hapa kama DADAZ tu wataendelea kuwa DADAZ kwanza, lakini pia tunawatakia mafanikio mema zaidi kwa sababu mchango wao ulikuwa mkubwa sana kwenye kipindi na pia utaendelea kuwa mkubwa jinsi tunavyozidi kuendelea mbele na DADAZ itaendelea kuwa mbele. Now DADAZ tulivyoanzisha DADAZ tulikuwa tunataka watu wawe iwe relatable, kwamba ukiangalia kipindi unaona kabisa mimi kumbe niko kama Bhoke na mimi nimewahi kupitia kitu kama Bhoke. Ndio maana tunakuwa wazi sana. Watu wanashindwa kuelewa hilo, lakini watazamaji wetu wanaelewa kwa sababu unapata feedback nyingi sana, Bhoke pole, na mimi nilipitia kama hiyo, au Bhoke nilipitia situation hiyo, nilipitia situation hiyo. Kwa hiyo umeniuliza kuhusiana na swala la mahusiano, shemeji yupo, yes. Media zote tunafanya kitu kimoja, ni kufikia watu, sawa, ku entertain, ku educate. Kwa hiyo lengo letu ni moja. Inaweza tukawa labda tuna goals tofauti, lakini lengo kuu ni moja. Tunataka kuwafikia watu, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi niko hapa pia natoa support kwa initiative ambayo wao wanaifanya ambayo ni nzuri ya Malkia wa Nguvu, kuempower wanawake. Mimi nafanya kipindi ambacho kinahusisha wanawake, kina dada. Kwa hiyo wao kufanya kitu kama hiki naona kwamba kwangu it's a stepping stone kwangu mimi hapa kuangalia kwenye brighter aspect kwamba okay, na mimi naweza nikafanya nini kutumia platform nilionayo ili na mimi niweze kuempower wanawake. Ndio maana niko hapa kutoa support na pia kuwapongeza kwa jambo kubwa zuri ambalo wanafanya.